J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Hamna timu.
Jana bwana, kuna comment kwenye mitandao ya kijamii tunaiona, Fumau anasema Chama bwana kagusa mpira sijui mara tatu, hajafanya lolote, hajatoa assist ya bao. Na Chama huyu ambaye mmemuimba sana, mmewarusha roho sana wapinzani wenu. Vipi imekaje?
Brother, Chama yeye majibu yake yapo kwenye miguu. Muda ukifika atawajibu. Muda ukifika atawajibu. Tarehe 8 sisi sio mbali. Atawajibu pale. Mechi sisi zimebaki mbili. Chama atawajibu. Si mpaka mchezaji tunamchukua ana quality brother, na anajua tunajua anatusaidia nini. Unapokuwa na Clatous Chota Chama, unapokuwa na Max Nzengeli, wewe umeona kule mbele kwanza ile kasi tukienda kushambulia mwenyewe unaona kweli mbele Yanga wana watu. Kweli mbele Yanga? Eh bwana, Jumanne umemuona? Haitwi Jani Otosi Baleke, haitwi Jani. Jumanne Utosi Baleke.
Bwana.
Sasa
Lakini vipi mpaka sasa tunaona hajatambulishwa?
atatambulishwa yule mchezaji wetu halali, tushamsajili, kuna vitu tunavikamilisha tu. Alafu kwanza kuna haja ya kujitambulisha, hamjamuona. Alafu madunduka. Kwa hiyo nyinyi Baleke hamjamuona jana kama ameshinda. Yule sio Baleke yule. Na timu ile tunamwacha Onana.
Maana
Eti kaenda wamekosa mchezaji wamemrudisha tena Onana. Mazoezini. Wewe hujamuona Onana?
inaonekana.
Sasa si aliachwa yule. Karudishwa.
Kwani ilikuwaje?
Hawana wachezaji wa kuwachukua, sio ilikuwaje? Unamchukua mchezaji gani? Mchezaji wa kucheza shirikisho. Clatous Chota Chama hadhi yake sio kucheza shirikisho. Chama ni wa klabu bingwa na ndio maana ameichagua Yanga. Sijui unanifahamu vizuri. Kwa hiyo taarifa niwafikishie, kikosi kimeonekana vizuri, wachezaji wetu mmewaona vizuri. Tukutane tarehe 8. Mimi naona kama siku ya mwananchi ishafanyika yani kwa pira lilochezeka jana. Akubabake, kuba babake. Tukutane siku ya wananchi, tukutane tarehe 8. Tarehe 8 mechi si saa 1 Benjamin Mkapa. Na kuahidi hapa. Na kuahidi wewe Babu Ali. Bwana Babu Fumau unataka 10,000 yangu, na kuahidi 10,000. Tivan wewe unakaa huko na kuahidi 10,000. Nyumba nzima yote atakayopo humu ndani anadai 10,000. Nisipomkanda Simba kwa kikosi kile, labda atumie mangulungumba yake.
Goli ngapi?
Goli kuanzia 3 kwenda juu shekhe. Wewe unapoongea na Duke Abuya, unapoongea na Clatous Chota Chama, unapoongea na Max Nzengeli, unapoongea na Aziz Ki.
Lakini wapinzani wenu bado mjawaona ni timu ya aina gani? Maana bado hawajacheza mechi hata moja.
Brother wewe, mchezaji anaonekana tu kwenye majina. Debora. Wewe hujawahi kumuona Debora? Mimi Debora brother anavyocheza Shedrack Kiboka mbavu ya kushoto ndio alikuwa anamweka benchi. Debora sio mchezaji timu moja au sio wala mchezaji timu moja? Valentin Nouma. Valentin Nouma sijui huyo ndio mchezaji timu moja. Kaekwa sana benchi na mtoto nani? Shedrack Kiboka. Aso mnamleta Debora. Simba unajua wanaongoza kuleta majina ajabu. Wamemleta Debora sawa.
Ule Joyce.
Mi yule sio Joyce, Joyce Lomalisa. Sema unajua wachambuzi wa bongo nao kwenye pronunciation hawapo vizuri. Joyce Lomalisa Mutambala. Yule Debora.
Fumau bin Mjeje, kumbukizi ya tarehe kama ya leo ni siku ambayo tunaweza kusema hukumu ya Haji Manara ndo inaisha.
El Bugatti.
El Bugatti. Tarehe kama hii ya leo, wewe unategemea nini kutoka kwake kama atarejea ndani ya Young Africans, kutoa hamasa, kuwa kama pia msemaji, vitu kama hivyo? Nini ambacho pia ulikimisi?
Mimi nilimisi tu maneno ya Bugatti. Unajua Bugatti ni katika kitu ambacho ameongezea thamani kwenye tasnia hii ya maafisa habari, yeye ka value. Maafisa habari wote wa timu wanajua, si Ali Kamwe, si Ahmed Ally, wanajua Manara ameivalue sana kazi ambayo wanaifanya wao sasa hivi. Mimi nategemea akirudi yote kheri, kitengo chochote atachopewa mimi fresh tu. Sababu wote wanatufaa, Haji anatufaa, Bugatti anatufaa. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani sana Bugatti na ipo. Chama baba, tusimame. Clatous Chota Chama baba, alie alie.
Hiyo siku ya mwananchi.
Hiyo siku ya mwananchi hiyo.
Namleta kwenu Aziz Ki. Anamfunga via. Kilele cha raha hiyo tarehe 8. Mwenyezi Mungu atupe uhai, Allahumma amin.
Prince Dube hapo anatambulishwa.
Mwanamfalme, kwanza ulisikia kosi nilichokupangia? Yanga kweli noma kama shoti ya umeme. Aziz Ki Clatous Chama na Pacome. Golini hana huruma Dube mwana mfalme. Hivi wataleta timu ama watatu kimbia? Golini hana makeke, kazi yake kutupia. Umwite Jean Baleke alafu Duke Abuya. Kulia kuna kulala na pandana kushuka. Eo kwa sia tola kushoto Shedira Kiboka. Tuhesabu mpaka 10. Haya. 1. Yanga inatishia ndo klabu namba 1.
2,
Makombe tutayachukua mpaka watu kubali.
3,
Uwanjani tukiingia si chini ya goli 3.
4,
Kama wewe unabisha lete timu uyaone.
5,
Inanikumbusha mbali tuliwakanda goli 5.
6,
Yani ni kuficha ficha tuliwakanda madunduka.
7,
Mpira wa nchi Yanga pekee ndo baba.
8,
Kama wewe unabisha lete makombe tuyaone.
9,
Hapo ndo unapojua Yanga inatikisa.
10.
Ukimuona kolo pembeni mpige ngumi. Tuondoke.
Hatari.
Mambo.
Fumau bin Mjeje, la mwisho nawaambiaje sasa mashabiki zako? Naelekea siku ya Mwananchi Day, lakini pia kuna project zako ambazo umekuwa ukiziachia kupitia platforms mbalimbali. Tunajua huko pia sasa hivi ndio dunia ilipo, na pia unajiingizia pesa kupitia YouTube channel, kupitia kwenye Boomplay huko Apple Music, Audiomack. Tunaona ukiweka ushairi wako kule.
Watu wazidi kunifuatilia, wa subscribe, wa stream. Nyimbo zangu zipo na inshallah soon natoa kazi moja inaitwa Sitaji kwanza. Mimi mzee wa kushtua watu na waacha kwanza.
Uanze kushtua watu, maana mara ya mwisho watu wakajua Fumau amepata ajali, alafu mbona kimya, wanayanga wachangi.
Kweli. Nilishukuru sasa hivi nataka nishtue, nitafanya shairi na mdogo wangu mmoja mdogo tu size. Nitafanya naye kazi inshallah, nitatoa naye. Kwa wasubiri next project ni kali sana. Kwa hiyo waendelee kufuatilia, lakini usisahau kusubscribe J&R Mtita TV. Share, like and comment. Taarifa zote za michezo utapata hapa. Na presenter wako nani? Si Babu Ali, acha mambo yako bwana. Sasa.
Hivi ndivyo ambavyo leo tunahitimisha na Fumau bin Mjeje, Fumau bin Mshairi, tukiwa tupo kitaani kwake na tumeongea mengi sana kuhusu klabu yake ya Young Africans. Point ya msingi, endelea kuwa nasi kama nilivyokuambia, subscribe YouTube channel yetu. Tuna exclusive nyingi kwa ajili yako. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya soka na burudani kiujumla. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.